Mambo yana wenyewe na mwenyewe ndiyo mimi, naitwa Kamshange, mama wa Mgundini. Leo nakuleta mpaka Vingunguti Koloni kupiga stori na ndugu zangu wa huku wanaoishi pembezoni mwa bonde la mto wa Msimbazi. Karibu sana. Kama unavyofahamu, leo tuko Vingunguti Koloni, tumekutana na dada yetu Dina, atuelezee kidogo changamoto kwenye mahusiano yake kipindi hiki ambacho mvua ilinyesha, maana wanaume walitafuta sababu nyingi sana mafuriko yalivyokuja. Mambo za kwako?
Poa. Nzuri.
Mbona kinyonge vipi?
Asiku mnyonge niko vizuri, maana yake mvua zimenyesha hivi siku tatu bado naanika magodoro mpaka huko magodoro bado yamejaa mama. Naanika huko nguo za shule nimeanika huko mpaka sasa hivi. Basi hapa nipo usinione niko mnyonge. Hivi napumua. Na siku tatu hapa nahemiana na mafuriko ya koloni huko. Vingunguti, Vingungu yetu mama. Hivi ndio Watanzania hatuna pa kwenda. Huku kulikuwa sehemu juu ya kulima mipunga. Sasa Watanzania hatuna sehemu ya kwenda, ndio mama tunakuja kujipumzishia huku. Viwanja vya bei rahisi mama. Sasa hivi imekuwa kero kero tupu. Sasa mvua ya juzi ilivyonyesha, lile mvua la juzi. Niko posta. Mvua imenyesha mpaka basi. Napigiwa simu watoto hawajafuata shuleni. Watoto hawajafuata shuleni sana jifikia nitokeje posta mpaka nifuate watoto. Mvua, posta magari hayaonekani. Nikatembea kwa mguu mpaka Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja sioni gari. Nikaja kwa mguu mpaka Kariakoo. Kariakoo bado gari siioni. Nikaona ngoja niende mpaka Karume labda nitapata gari. Huu Karume. Kufika Karume mama ndo kabisa nikajichukulia boda boda. Wakanitundika pale shilingi 5000.
Unatembeaje sasa? Unatembeaje?
Kwa mguu nilikuwa natembea kwa mguu. Kwa hiyo nilipofika Karume nikachukua boda boda kutoka Karume mama mpaka shule Mtambani huku.
Mbona mbali?
Shule nikafika kule nikamkuta mwanangu pale nikambebelea mtoto kufika hapa. Nafika Koloni kwa nakutana maji humu mama.
Ha?
Maji humu barabarani, boda boda ipiti kote kule barabara hapa maji.
Na mtoto mgongoni?
Na mtoto mgongoni. Mimi nimeshikilia viatu mama, mabegi tumelowana chepe chepe mpaka kope zilikuwa zimejaa maji siku hiyo. Huu nyumbani. Kufika nyumbani mama, nafika hapa lango vyumba vimejaa maji. Migodoro inaelea. Jamani mtihani ujue, mitihani kuishi huku mtihani.
Hebu kwanza, kwa nini mnaishi huku? Sababu mwanzoni mnajua huku kwa bonde la mpunga. Kwa nini mnaishi huku? Kwani si muame?
Bibi wa Tanzania tumeambiwa shida sie. Tutaenda wapi? Viwanja ni bei rahisi tumekuja kuishi. Haya, kwa wale wapangaji vyumba rahisi. Kinondoni chumba 80 60. Mimi hapa 25 nishalala na makinda yangu mmoja chini mwingine kwenye kiti, tumelala maisha yanaenda. Sasa Kinondoni nitapanga vyumba vingapi? Ndio maana tunang'ang'ania pilipili 50 mpaka nyanya fungu masaro beseni unawekewa. Kule Kinondoni nyanya moja shilingi 500. Nitaishi vipi? Kwa hiyo ukiona tunang'ang'ania huko hazi yetu ndio hii. Sasa tuvumilie hayo mambo, hayo tuyavumilie. Maji yakiingia tunafagia, tunarudi tunakaa.
Subiri. Hapo kwenye kuvumilia, kama hivi mnaona mawingu lishatanda, unachukua tahadhari gani?
Tahadhari ukiwa karibu na nyumbani unaweza kuchukua tahadhari. Lakini uko nyumbani utachukuaje tahadhari? Mfano kama umesafiri unachukuaje tahadhari?
Kama uko karibu na nyumbani ukiona kabisa manyunyu yanaanza, wewe unachukua unafanyaje? Magodoro unahamisha unafanya?
Tahadhari nayoichukua mvua ikinyesha mama, nikiliona lishatimbulika. Sasa sio mawingu ya hapa. Kule nikiona huku ukanda wa Gaza huku ndo mawingu huko Kisara. Unajua muziki huu unatoka Kisara, unatoka mbali pwani eti. Haya maji yanatoka tangu pwani huku. Kwa hiyo nikiona huku kuishavimba pwani huko, mimi sasa ndaanza kuandaa mazingira. Nazima switch mama. Naenda kwenye switch za cable huko mpaka kwenye mita nazima switch. Wasiokuwepo nawapigia simu, jamani huku hali tahadhari. Aliye mbali asogee karibu.
Aje kuanika godoro.
Tawile. Likiwa likibumburuka hapa mimi tunagombea kuanika magodoro kule. Kuna kibanda kule tunaanika magodoro. Tunafanyia zamu, si magodoro tupo na haya makochi na mito yetu tunaanika huko nje. Yaani ukifika hapo unaweza kusema wahamiaji wa Burundi wao wanavyoonaga wamejitanda ndo kama huko uwani unakuta tumeanika magodoro. Si magodoro tupu mama, mpaka na visepe vya watoto, vinguo, kila kitu, madaso yote yamejaa. Mpaka miti hivi tunaianika, maji yamejaa.
Mpaka TV?
Hi! Naita kazi wewe.
TV inaanikwa.
Wanafikiri wote wana stendi za TV. TV nyingine tunakalisha chini. Sturi kama hii maji yako dirishani. Hivi sturi maji si TV ishaloana.
Kwa TV unaanika.
Naitoa nje. Sasa ukienda kwa fundi anakuambia imeshakufa, imekufa wapi TV? Kumbe anataka kuisuse tu, aitengeneze pala akamshikishe na mwingine.
Sawa, au kwenye maisha ya kawaida vipi kwenye mahusiano? Unajua wazi una mtu.
Mahusiano sasa kufa kufaana ndio hii inakuja. Mvua imenyesha namna hiyo mama, wewe ndio unahangaika hapa na watoto mama, unahangaika kutoa migodoro, kutoa nini na nini, unahangaika na watoto. Yule bwana anampigia simu Mrs. Zola anasema nakuja, kwani maji yamepungua. Maji niko hapa karibu tu maji, kumbe kwa mchepuko.
Anasingizia daraja limejaa maji.
Tawile. Gari hazipiti.
Kwani wewe ulivyokuwa kabisa kule umeona maji? Hata mimi huku huku. Kumbe yeye mwanaume kashajikokota, yuko karibu, ameandika nne pale anakula bia na mchepuko wake. Kisingizio maji. Bwana wewe hauji, maji yashapita. Bado nakwambia ningoje, bado nitakuja mke wangu, kama una shida gani? Sema jamani.
Kitanda chenyewe kimeloa.
Tanda lile limelowana. Sasa hapo mimi napiga kelele tanda limelowana, najiuliza kila kija tarapi. Lakini kwake aje tikiti bovu ndio shambani kwake, ndio kwake, kunafikia ataenda wapi? Inabidi aje. Kwa hiyo changamoto tunazoipata mvua ikinyesha hapa, hao wanaume visingizio kama vyote. Mvua ikinyesha yupo nyumbani kosa. Ujue umemkosa hata siku mbili siku tatu. Na sometimes anaweza kwambia sipo Dar es Salaam, nilichelewa kukuaga, niko huku, ngoja nitakuja. Maana najua lile shuzi lilodondoka huko ndani mwako utakukuruka wewe mwenyewe. Uandike migodoro mama, ufanye usafi. Sasa tope, upande wa tope ile kulitoa ndani, tope.
Ehe.
Aya, tope nakwambia, tope kama la vumbi lile nakwambia utoe mitope ndani. Maji yanaingia ndani nakuja na tope.
Umeishi huku mabondeni kwa muda gani toka umeanza maisha yako, na hizi changamoto za mafuriko zimekukuta mara ngapi?
Mimi hapa bondeni nimekuja 2012. Niko hapa bondeni. Lakini mafuriko yaliniathiri ni ya mwaka huu, mwezi wa 4, mwaka 2000 na elfu ngapi 2020 ndio yamenikuta mafuriko. Yaani hayo ndio sitayasahau. Yaliniathiri sana, nilipoteza vitu vyangu, vitu vyangu viliharibika, sitasahau hayo. Kila miaka nenda rudi, mvua ikinyesha, mwezi wa 4 ukija watu na mtu unawaza. Mwezi wa 12 ukifika unawaza. Kama ya mwaka huu hii imeshtukiza hii. Hii ya juzi imeshtukiza. Walikuwa hawana ratiba ya mvua. Waisha nakiri maisha ya kukalili. Wanajua mwezi wa 12, mwezi wa 4.
Juzi. Surprise.
Lakini ya juzi surprise. Naona na ya juzi hii imeleta taarifa. Hii ni ripoti kwamba mwezi wa 12 mjipange. Kwa unapanuka, yani kila siku unatanuka mtu. Mtu unatanuka sana. Yaani mtu unamomonyoka. Sasa watu wanasema sijui watu wanaolima mboga mboga kule, ile mbolea ndio inasababisha udongo unamomonyoka. Sasa hao radio mbao. Kwa mimi sijathibitisha. Maana mimi mbea, mimi uongo siutakai. Sijalifanyia utafiti kusema ni kweli ni walima mboga na zile mbolea ndio inasababisha mtu unamomonyoka, hilo mimi silijui. Lakini asilimia kubwa na wanasema kwa sababu walivyoanza kulima mboga mboga ndio mtu umetanuka sana.
Kweli?
Mboga mboga zilivyoanza kulimwa. Waliohamia hapa miaka hiyo wanasema kalikuwa ni kamfereji tu, mboga mboga zilikuwa zilimwi kule.
Wengine wanaoshika mchanga.
Na mchanga pia. Nyumba zote zimejengwa na mchanga wa Msimbazi. Bonde zima hili.
Asante.
Unatoka pale mchanga. Bonde zima hapa nyumba hakuna aliyeleta toa katoa lori huko kaja kumimina hapa mchanga. Mchanga wote unajengwa unatoka Msimbazi unajenga hapa. Uchimbaji wa mchanga na ulimaji wa mboga mboga unachangia bonde lile kumomonyoka.
Dadina, nikushukuru na nikupe pole. Msalimie shemeji.
Nitamsalimia sana.
Nyuma yangu huu ni mto Msimbazi kama unavyouona, nyumba kadhaa kadhaa zimesepa. Kama kawaida bado niko Vingunguti nazungumza na wakazi wa huku, ndugu zangu, kupiga piga nao stories za hapa na pale kupitia mvua ilionyesha hivi karibuni. Huku ni bado niko Vingunguti Koloni. Mambo?
Ase poa, habari yako ndugu mtangazaji?
Alhamdulillah. Niambie ndugu yangu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Rahim Rajabu Lungole. Ndio.
Bwana Rahim, nimeona hii ilikuwa ni kibaraza au ni nini? Mbona kama nisielewi, ni ya zamani?
Hii ni nyumba nzima kabisa imeondoka hapa. Yaani huyu mwenyewe ameenda kupanga, baada alikuwa mwenye nyumba kaenda kupanga. Yaani nyumba nzima imeondoka hapa.
Nyumba kama vyumba vingapi?
Yaani hii ilikuwa nyumba kama vyumba 6. Kwa yote imeondoka na maji, na sio hii tu. Zilikuwa nyumba nyingine kote kule unako kuona kule. Kulikuwa na nyumba kule zote zimeondoka na maji.
Wenyewe wameenda kupanga.
Wenyewe wameenda kupanga wengine.
Hebu niambie, kwani hapa mtu si unaona kabisa ni bonde, unaweza ukauziwa kiwanja siku ambayo haina mvua na ukanunua na ukajenga. Kwa nini usipime kiwanja kabla ya kujenga? Au kwa nini tusiulize wazawa, jamani hapa vipi?
Sasa huu mto unajua kwa sasa hivi huwezi kuzungumzia kama kulikuwa yani mto wenyewe ulikuwa umepita kule. Sasa kuna baadhi ya watu kule wamenunua maeneo ya mto. Hata ukicheki kule utaona wapo kwenye wamenunua kwenye mto. Lakini kuna watu wengine kwa mfano kama huku tuliko, asilimia kubwa maji yamefuata watu tuseme. Kwa hiyo ndio hicho kilichotokea. Kwa maana hiyo mfereji ulikuwa umepita kule, lakini kutokana na nafikiri sijui tabia nchi tuseme sijui nini, kwa hiyo maji yale yamekuja yamefuata watu. Kwa hiyo sasa hivi maji mwelekeo wake yani unakwenda kwa watu, mwisho wa siku utakuja kutoka hata na barabarani huko. Sasa sisi tulikuwa tunaonelea swala hili sio la kulaumu serikali. Ni kwamba hii mvua ni inatoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akishaamua anyeshe mvua inanyesha. Kwa mfano hata hii ya juzi hatukutarajia kama ingenyesha ikatoa madhara makubwa tofauti tulivyokuwa tumetarajia. Kwa hiyo hili swala wanaofikiria serikali ni ubongo wao tu uko vibaya wenyewe, kwa sababu huwezi kumkataza mtu asitoe maoni yake. Lakini swala hili sio swala la kuilaumu serikali wala kumlaumu mtu. Hili swala ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Na ni kwamba pia naye tumuombe Mwenyezi Mungu labda asituletee majanga tena ya mvua kubwa kama hizi, basi ziwe mvua za wastani ziweze tuweze kustilika kidogo. Lakini swala hili mtu anayelaumu serikali ni mtu wa ajabu sana. Yaani mimi siwezi yaani waga siwaelewagi kwa sababu mvua Mungu, hata rais mwenyewe hajui mvua itanyesha lini. Wanaotabiri wenyewe wanatabiri, lakini wakati mwingine utabiri wao kidogo unakuwa unafeli, wanatoa tahadhari kwa kipindi hicho. Sasa kwa hiyo hizi mvua ni mvua zenyewe Mwenyezi Mungu. Mtu analaumu serikali maana yake hata dini yake haijui dini, inatakiwa aende kwanza msikitini au kanisani.
Naona kipara kinawaka.
Ah, si unajua mafuta haya.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Haji Hamisi, huku maarufu kwa jina la Samba.
Unajihusisha na nini?
Mimi nipo nafanya biashara ndogo ndogo,
Kama
kuuza CD, memory card, flash, kadi reader, ndio shughuli zangu.
haya mafuriko ya juzi hayajakuathiri upande unapofanyia biashara zako?
Haya mafuriko kiasi fulani yaliniathiri kwa sababu ilifikia hatua nikapaka usingizi nakosa, kwa sababu mimi nakaa upande wa Tabata na mafuriko yametokea upande wa Vingunguti. Ina maana japokuwa pande zote zimetokea, ofisi yangu ipo kwa Vingunguti. Ina maana kwamba nikawa nafikiria yani kuvuka kutoka Tabata nirudi Vingunguti kwa ajili ya kuondoa vitu vyangu niviweke sehemu yoyote yani kwa mtu mwingine ili viwe salama. Na kuna baadhi ya majirani zangu kwenye maduka mengine pia maji yameingia hadi ndani. Kwangu mimi bahati nzuri hayakuingia hadi ndani kabisa.
Naona umekaa kimichezo michezo. Unaweza kunielezea labda huku Vingunguti Koloni, sehemu gani kuna uwanja wa mpira?
Uwanja wa mpira, yani hapa unapopaona hapa mbele hapa ndio tulikuwa na uwanja wetu wa mpira unaitwa uwanja wa Koloni. Lakini sasa hivi ukiangalia tuseme hata akija mtu ukimwambia kwamba hapa kulikuwa na uwanja wa mpira huwezi kuamini kama kulikuwa kuna uwanja wa mpira.
Hapo kuna hayo maji?
Hapa kwenye maji hapa unapoona ulikuwa uwanja ambao mwanzo kabisa goli lilikuwa kaskazini na kusini. Ikafikia hatua ule uwanja ukawa unazidi kulika, goli likawa mashariki na magharibi. Lakini sasa hivi hata kusema goli hapo huwezi kuweka goli ukacheza mpira katikati ya maji.
Poleni. Kwa sasa hivi wanachezea wapi mpira?
Hapa sisi sasa hivi mpira tunaenda kuna uwanja mmoja upo Tabata Magorofani, au siku nyingine ndio hivyo kiubishubishi hapa hapa kwenye ng'ambo ya pili ndio tuseme ulipohamia uwanja. Ila sema ndio hivyo unacheza mpira unakuta kuna machupa ya nani ya mchanganyiko mchanganyiko, machupa, mabati, misumari, saa nyingine ndio unapiga unatoa kenchi.
Poleni. Unaweza kuniambia mkasa gani ulioshuhudia kwenye kipindi hiki cha mafuriko hata kama sio mwaka huu? Huku kwanza una miaka mingapi?
Huku mimi nina mwaka wa 12.
Haya, nipe mkasa mmoja.
Mkasa wa kwanza juzi juzi, yani hapa tuliposimama hapa mwenye nyumba hii. Tenki yake ya maji iliondoka hapa.
He.
Ni tenki kubwa tu ya maji kwa sababu alikuwa anahusika na kusambaza maji kwenye majumba majumba hivi. Kwa hiyo tenki yake iliondoka.
Kama ulivyosikia ndugu yangu, umeona hapa kulikuwa kuna uwanja hapa. Lakini sasa hivi kunapita maji. Uwanja umehamia kule, lakini sio uwanja, wameweka tu kwa kuchezea. Maana yako mvua ikija pia magoli yanaondoka tena. Unaambiwa goli liko mashariki na magharibi, ikija mvua goli linahamishwa kaskazini na kusini.
Yaani hapa sasa kulipobaki sio kwamba nani ikija mvua kunaondoka, mvua yenyewe inaweza ikaja uwanja huo huo ambao uliobakia unabaki nusu. Yaani kwamba badala ya kuwa wote ule unakuwa umebakia nusu. Mvua tena zikija tena unarudi tena. Kwa hiyo yani tunabadilika badilika. Kwa kifupi hamna uwanja mpaka twende Tabata Magorofani.
Nimekutana na kaka yangu, nimezunguka sana nikasema lazima nipate mtu hata mmoja tu ambaye ni nyumbani kwao kabisa, mzaliwa wa hapo, nyumba ya baba yake au nyumba yake, yeye ndo mwenye nyumba, ili atuambie kwenye mikasa kama hii na kama maji yanavyokaribia hivyo unajipangaje. Mambo
Fresh, habari vipi?
salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mkwanda Ramadhani Chagua.
Mkwanda, nimefurahi kukuona hapa, ni nyumbani kwenu.
Hapa ni nyumbani kabisa.
Nimeona maji yanakaribia hapa kwa sababu nyumba nyingine zimeshaliwaliwa, zimeshaondoka na maji, na maji yanakaribia hapa. Wewe na familia mmejipangaje? Kwa sababu Mungu si Asumani, kesho na kesho kutwa mvua imekuja kubwa zaidi, hatuombei, lakini kama kujiandaa na kujipa tahadhari.
Hapa cha kujipanga, endapo kama yatasogea, yatafika, shasogea katika nani space yetu, inabidi tu ni kuvunja na kuondoka kwenda sehemu ambayo ilikuwa safety yani. Ni hivyo.
Ulikuwa unaniambia kwamba mliwahi kuwa na nyumba moja ikaondokewa na maji. Hebu tueleze ilikuwa wapi na ilikuwa mwaka gani?
Hii ilikuwa maeneo ya mbele kule, kuna pub moja wanapaita kwa Mloso. Imeondoka na maji mwana na mwaka huu.
Mwaka huu? Nyumba ya vyumba vingapi?
Ilikuwa nyumba kama ya vyumba 14.
Iliondoka na vitu ndani au mliona mkajipa tahadhari mkatoa vitu?
Kuna baadhi ya vitu tulitoa na vingine vikaenda na maji.
Poleni sana.
Asante.
Nilikuwa nataka kufahamu kitu kingine, labda ushawahi kukaa na mzee ukamwambia bwana baba, nyumba ya kwanza ishaondoka na maji. Na hapa pia tulipojenga mtu anakaribia kusogea. Hatuombei bahati mbaya. Kwani baba tusiondoke tukaenda nje ya mji au tukaenda sehemu yoyote kujenga, au wewe ulishawahi kumshauri kitu kama hiko mzee?
Hivyo vitu vinafahamika na hatua zinachukuliwa endapo kama mto utakaribia mpaka hapa tulipo.
Naona kuna vyumba itakuwa kuna wapangaji pia hapa, mna wapangaji si ndio? Na je, kuna mpangaji alishawahi kuleta utata labda akamwambia, mimi ninavyoona bwana sielewi elewi. Dalali aliniambia kuko sawa lakini mvua ikinyesha naona kuna dalili 1 2 3. Naomba kodi yangu niondoke.
Hapana, kwa sababu kwa kawaida kama mtu anakuja umeona anahitaji huduma ya chumba, anaelezwa bwana, mazingira si unayaona, na kama unavyojua DSM kila mtu ana shida yake na matatizo yake. Mwingine anakuambia mimi bwana nitakomaa nini fresh nimeridhika, basi umeona bwana, mnafanya makubaliano then mtu anapanga vitu kama hivyo, kwa sababu yeye mpaka anakuja ina maana alishaangalia haya mazingira na akayaona, umeona bwana. Kwa hiyo mwenyewe amekubali, anaona da, mimi kwangu safety nini, sawa, mnakubaliana, anapanga kwa sababu kila mtu ana shida yake.
Upo hapo? Kila mtu ana shida yake Dar es Salaam hii. Wengine tunapenga huku kwa sababu vipato vyetu sio vikubwa vya kwenda kupanga sehemu ambayo tutapata chumba cha 200,000, 300,000. Lakini usisahau ndugu yangu ametuambia kwamba yeye walishakuwa nyumba yao moja iliondoka na maji na vyumba kama 12. Sasa imagine. Na hapa vyumba kama 14 vimeondoka na maji nyumba yote. Na hapa walipo maji hayapo, hayajafika sana. Lakini kama mvua itaendelea kuja, kama hatua zitachukuliwa, basi nako maji yatasogea. Jamani, tuwape pole ndugu zetu. Pole kaka. Msalimie baba.
Asante, asafi.
Mkwezi kashindwa kufua, ataweza kuvunja nazi kweli? Hao ndo wana Vingunguti, wana Vingueta wenyewe wamesema hivi, wanajichanga changa ili wahame, maana Mungu si athumani. Subscribe YouTube channel ya CLOUDSMEDIA ili upate Mgundini kwa marefu na mapana zaidi. Naitwa Kamshange, kwa heri.